Baada ya moto wa ajabu kuzuka katika jiji la Los Angeles, California nchini Marekani, mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na sababu ya moto huo. Kama nilivyoeleza katika video iliyopita, katika eneo la Kenneth, mtu mmoja alikamatwa akidaiwa kuwa ndiye alianzisha moto katika eneo hilo, lakini baadaye mamlaka za kipolisi walisema kwamba mtu huyo alikamatwa kweli, lakini hakuna ushahidi wa kutosha kuweza kusema kama ni kweli alikuwa akianzisha moto, isipokuwa mtu huyo alikamatwa na makosa mengine ikiwemo kukiuka masharti ya parole, yaani masharti yanayomtaka kutoka nje kwa msamaha fulani akiwa chini ya uangalizi. Sasa baada ya watu kuendelea kujiuliza, kuna hoja imeanza kuzuka hivi sasa, watu wakidai kwamba moto huo ni hasira ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini watu wanasema hivi? Jiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili tuweze kuangalia ukweli juu ya tukio hili kuhusianishwa na hasira ya Mungu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Licha ya kwamba serikali ya Marekani bado imeendelea na kuokoa watu pamoja na kushughulikia kuzima moto huo, hawajaweka wazi sababu halisi za moto huo, isipokuwa kama nilivyoeleza katika video iliyopita ya kwamba wataalamu wa masuala ya hali ya hewa wanadai kwamba moto huo huenda ulianza kutokana na mchanganyiko wa sababu mbalimbali ambazo nyingi ni za kimazingira, ikiwemo kutonyesha kwa mvua pamoja na upepo mkali ambao umekuwa ukipuliza katika eneo hilo. Lakini katika upande mwingine kuna idadi ya kutosha ya watu ambao wanaamini kwamba moto huo umeanzishwa na Mwenyezi Mungu, na hii ni kutokana na hasira yake juu ya jiji hilo ambalo linasifika kwa maisha ya starehe pamoja na idadi kubwa ya watu maarufu ambao hawamheshimu Mwenyezi Mungu. Hoja hii imetiwa nguvu na video ambayo ilitolewa katika utoaji wa tuzo za filamu za Golden Globe. Katika video hiyo, MC ambaye ni mwanamke anaonekana akiongelea jambo fulani ambalo anamweka Mungu katika vipengele pamoja na makundi mengine, lakini cha kushangaza Mwenyezi Mungu amepewa sifuri. Je, video hii inaweza kuwa sababu ya moto huu? Wacha tufahamu kwanza ni nini mwanamke huyu alikuwa akizungumzia. Katika kipande hicho cha video ambacho watu wengi wameona nusu tu, kinaonyesha tukio ambalo lilitokea katika utoaji wa tuzo za Golden Globe, ambapo mwanamke huyu alikuwa akiongelea washiriki ambao walipanda stejini na kuweza kutoa hotuba zao. Na katika hotuba hizo waandaaji wakawa wamehesabu ni vitu gani vimepewa shukrani zaidi au kutajwa zaidi na washirika ambao walienda katika jukwaa. Hivyo katika vitu ambavyo vilionekana watu walivitaja walipokuwa jukwaani wakipokea tuzo zao, nafasi ya kwanza ilishikiliwa na casting and crew, yani timu ya uandaaji na ya kutafuta waigizaji, ambayo timu hizi kutoka filamu mbalimbali. Nafasi ya pili ilishikiliwa na wakina mama. Watu walioenda jukwani waliwashukuru mama zao, na wakina mama hawa walitajwa mara tatu. Lakini mpaka wakati huo watu wote waliopanda jukwani na kutoa hotuba zao, Mungu hakutajwa hata mara moja. Na ndipo mwanamke huyu akasema Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi ametajwa mara sifuri. Na baada ya kusema maneno hayo, watu wengi waliangua kicheko kama walivyocheka katika vipengele vingine. Sasa video hii imekuwa ikitumika kama sababu ya kuthibitisha kwamba hasira ya Mungu imeshuka katika eneo hilo, kwani baada ya mwanamke huyo kusema kwamba Mungu hajatajwa hata mara moja, akamalizia kwa kusema si ajabu katika mji huu ambao hauna Mungu. Watu wengi wametafsiri kwamba huko ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu, lakini je, ni kweli walimdhihaki Mwenyezi Mungu? Katika upande mwingine, watu wamekataa kabisa kwamba hii ni sababu, kwani mwanamke huyo hakumtukana Mwenyezi Mungu, bali alieleza kile ambacho kiliendelea katika jukwaa hilo kwa watu kutaja vitu mbalimbali na kumsahau Mwenyezi Mungu. Na ni kweli kwamba mji huo watu wamekuwa wakimweka Mungu nafasi ya mwisho. Hivyo hapo alichokifanya ni kuelezea kilichotokea na wala si kumdhihaki wala kumtukana Mwenyezi Mungu au kuonyesha Mwenyezi Mungu ni nafasi ya mwisho. Hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeleta majanga hayo imeshikiliwa na baadhi ya watu wa dini, wakiamini kwa hakika kwamba matukio kama hayo yalitabiriwa hata kwenye Biblia na ya kwamba Mungu anaweza kuleta majanga kama hayo anapokasirika. Hoja hii kwa upande mwingine pia imekuwa ikileta mkanganyiko pamoja na sintofahamu kubwa, kwani baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakiwauliza watu waliokumbwa na majanga hayo ambayo wengine wamepoteza nyumba yao. Katika moja ya video, mwandishi wa habari mmoja alimuuliza mwanaume ambaye nyumba yake imeteketea, lakini nyumba ya jirani yake iko salama kabisa. Na jirani yake huyo ambaye nyumba yake iko salama alidai kwamba nyumba yake iliguswa na Mungu. Sasa mwandishi wa habari akamuuliza mtu huyo ambaye nyumba yake imeteketea, kama nyumba ya jirani yako imeguswa na Mungu na imepona, vipi kuhusu nyumba yako?
Mtu huyu ambaye nyumba yake imeteketea akasema, Mungu hajajali chochote kuhusu mimi, pengine Mungu ametusahau.
But if his house is touched by God, what happened to the rest of the neighborhood?
God didn't care about us.
Hivyo hoja hii inaaminika kuanza kuleta mkanganyiko mkubwa sana kuhusiana na nini kimetokea na sababu halisi ya moto huo, kwani baadhi ya watu wanasema kuwa licha ya kwamba moto huo umetokea baada ya kauli hizo zinazosadikika kumdhihaki Mwenyezi Mungu kutolewa katika utoaji wa tuzo usiku uliopita, haina maana kwamba hiyo ni ghadhabu ya Mungu, kwa sababu katika moto huo mpaka makanisa yameteketea. Je, kama ni hasira ya Mwenyezi Mungu, kwa nini asingeyasamehe makanisa ambazo ni nyumba zake, kama wengi tunavyopenda kuziita nyumba za Mungu? Je, Mungu ana hasira kiasi kwamba ameteketeza mpaka nyumba zake? Jambo hili limeleta maswali makubwa. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, unaamini kwamba moto wa Los Angeles ni hasira ya Mungu? Na kama ni hasira ya Mungu, je, vipi kuhusu makanisa na nyumba za ibada? Mungu pia amechukizwa nazo? Na je, unaamini maneno haya yaliyotamka mwanamke huyu katika utoaji wa tuzo yanaweza kuwa sababu ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu? Je, tukio hili linaweza kuzidi yale matukio ambayo hayaonekani, matukio ya uovu ambayo yamekuwa yakiendelea katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu? Kwa nini Los Angeles imemkasirisha zaidi Mwenyezi Mungu? Ni maswali ambayo kila mmoja anaweza kuyajibu kwa nafasi yake. Niandikie kwenye sehemu ya comment, niambie mawazo yako. Je, unahisi ni hasira ya Mungu au ni masuala ya kimazingira tu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.